Naam, mtazamaji wa Africa TV, kwanza ni kuamkie kwa maamkizi ya Kiislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji popote pale unaponipata na unaponitazama hivi sasa, ni majira haya ambayo kila inapotimu haya bango kubwa kabisa kwa maandishi makubwa kabisa unaweza kuliona hapo, ni vijana wetu hivi sasa ambayo iko katika meza. Na kikao hiki usishangae sana, usijiulize sana, ni kikao ambacho tunakutana hapa vijana, na vijana hawa huwa tunafanya masuala kadha ya kadha ambayo wewe yatakusababishia au yatakuimarisha katika fikra na atakuimarisha pia katika maisha yetu ya kila siku ambayo yanatuzunguka, kwa sababu yote ambayo tunayazungumza hapa yamo katika maisha yetu ya kila siku. Nikusii tu usikae mbali na TV yako ili uweze kufaidika na hichi ambacho tutakuwa tumekuletea katika siku hii ya leo katika kipindi bora kabisa cha vijana wetu kinachotokea hapa hapa katika TV yako pendwa kabisa ya Africa TV2. Nikukaribishe na nikuambie tu kuwa baadaye baadaye pia mtazamaji utaweza kupata fursa ya kushiriki nasi hapa kwa kupiga simu na kuweza kutoa maoni yako ama kuuliza swali lolote ambalo wewe utaona linaingiana au linashabiana na kipindi hiki au mada hii ambayo leo tutakwenda kuidiscuss hapa. Kama unavyoweza kuona upande wa kulia niko na mgeni na upande wa kushoto pia kadhalika niko na mgeni. Hawa ndio watakaoweza kutuwakilishia mada yetu katika siku hii ya leo. Tukianza na mkono wa kulia hapa ninaye ndugu yangu Martin Kikuli, lakini pia upande wangu wa kushoto ninaye ndugu yangu Steve Isdor, ambaye wao ndio watakuwa wawakilishaji mada katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji, ongeza sauti ya runinga yako alafu kaa karibu na TV na remote yako ili uweze kupata kwa kina hiki ambacho kinatokea hapa Africa TV. Mada iliyoko mezani katika siku hii ya leo ni vijana na usingizi wa pono. Utakwenda kufahamu usingizi wa pono ni usingizi wa aina gani. Usije ukadhani basi mambo mengine. Usingizi wa pono utaufahamu hivi punde. Kwanza ni nishukuru sana Martin pamoja na Steve kwa kuweza kufika katika kikao hiki. Na naamini watazamaji walikuwa na hamu baada ya kuona posti zetu katika mitandao yetu ya kijamii. Usingizi wa pono ameutamani sana. Tumeweza kuona comment nyingi sana zimenijia mimi kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa, wanatamani kuona hiki ambacho tutakwenda kudiscuss hapa, usingizi wa pono ni nini? Lakini kabla ya hapo tuanze na upande wa kulia kwa Bwana Martin. Tujitambulishe, wewe ni nani, una nyadhifa gani na upo hapa kwa sababu ya kitu gani? Karibu.
Sawa, ninashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Ni matumaini yangu kwamba furaha nilionayo mimi basi ipo kwako pia.
Naam. Naam.
Mimi naitwa Martin Kikuli kama ulivyoweza kusema mwanzoni. Ni mwanafunzi wa masuala ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia, mwaka wa kwanza katika chuo cha diplomasia.
Naam.
Ni kijana mzalendo kabisa wa nchi yangu ya Tanzania.
Naam. Kama ulivyokusikia ni kijana mzalendo kabisa, na leo uzalendo huko hapa Africa TV utakwenda kuona, na hii ni vijana wetu. Upande wa kushoto kwangu hapa niko na Mr. Steve. Yeye atatambulisha pia ni nani na anafanya jambo gani. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Mimi kwa majina wazazi wangu waliniita Steven Charles Isdori, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo cha diplomasia, nachukua digrii ya masuala ya kimataifa na diplomasia, ya masuala ya kimataifa na diplomasia.
Naam. Naam. Degree na diplomacy. Mko pamoja?
Tuko pamoja.
Shukrani sana. Hii ni vijana wetu, na ukumbuke kuwa leo niko na vijana hapa. Kama unaweza kusikia ni vijana wa aina gani, sio vijana tu, ila ni vijana wa aina gani. Tutakwenda kudiskasi vijana na usingizi wa pono. Ni usingizi wa aina gani? Nikukumbushe kuwa kipindi hiki baadaye utapata fursa ya kupiga simu ama kushiriki nasi hapa katika mada hii ya vijana na usingizi wa pono. Ni usingizi wa aina gani huu? Mimi nikusii tu kae karibu na runinga yako ili uweze kufaidika na hiki ambacho tunakwenda kukianza. Tunang'oa nanga hapa na kuelekea pale katika pointi ambayo tunahitaji dondoke katika siku hii ya leo. Tuanze sasa na kujadili mada yetu katika siku hii ya leo. Tunazungumzia vijana na usingizi wa pono. Usingizi wa pono ni usingizi wa aina gani? Ama mtu anayetazama hivi sasa ndo kwanza anafungua runinga yake, anasikia usingizi wa pono kwa kijana. Ni usingizi wa aina gani? Tunamaanisha kulala, kulala sana, ama pono ni kitu gani? Hebu tuanzie hapa.
Tunaposema vijana na usingizi wa pono, tuna maana kwamba vijana wamelala kwa kiasi kikubwa sana.
Na kulala kwao tunazungumzia wao kulala kifikra na sio kulala kimwili.
Naam. Ndio.
Vijana kifikra wamelala kwa kiasi kikubwa sana, kufikia wakati ambao wanapata fursa lakini hawawezi wakazitumia fursa vizuri.
Naam.
Yaani wamekuwa watu ambao wakuto kuchangamkia fursa.
Ndio.
Sasa hii kulala kwao kunasababishwa na vitu mbalimbali, ndugu mtangazaji.
Naam.
Inawezekana wao ndio wanasababisha wao walale, wazazi wao, teknolojia na mambo kadha wa kadha.
Naam. Kwa maana usingizi wa pono ni tunazungumzia ulalaji wa kijana kifikra.
Naam kabisa.
Martin, mimi bado Steve hapa kidogo nataka tuwekane sawa.
Naam, ndugu mtangazaji. Ndio.
Huu usingizi wa pono ni kweli tunalala kwamba hatuwezi kufikiria vijana ama ipoje hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapomzungumzia pono, huyu ni samaki. Samaki analala sana huyu.
Naam.
Na ndio maana tumesema kwamba vijana na usingizi wa pono.
Naam.
Ni uhalisia vijana tumelala kwa sababu tunaangalia katika jamii zetu mambo yanayotuzunguka na maamuzi au vitendo wanavyovifanya vijana haviendani kabisa na mambo wanayofanya.
Naam. Naam. Ndio.
Mpaka inafikia hatua vijana tunasema vibaya, vijana hatuaminiki. Hii yote ni kwa sababu akili zetu zimelala. Sasa ndo maana tumesema kwamba vijana na usingizi wa pono. Huyu ni pono, ni aina ya samaki ambaye analala sana, analala mno.
Naam. Vijana kwanza, kama mnanisikia, nadhani unaweza ukajiuliza sasa leo mimi sijui hapa mada yangu itanigusa wapi, kwa sababu tunakulenga wewe moja kwa moja bila kukwepesha. Na ukumbuke hiki ni kipindi cha vijana wetu, na vijana ndio tunahusika hapa, na leo tunazungumzia hasa vijana na usingizi wa pono. Usingizi wa pono upoje? Tumeweza kufahamu hapa kitu kwa uchache. Usingizi wa pono ni kule kulala katika fikra, yaani unalala uwazi kwamba upo wapi, unafanya nini na unakwenda wapi, ama umelala umepata fursa unashindwa kuitumia, lakini kimsingi pia unashindwa kuelewa kuwa wewe ni kijana na wewe ndio nguvu kazi ya taifa. Unafanya vipi kuhakikisha kwamba taifa hili linainuka kupitia mgongo wako ama kupitia mawazo yako ama kupitia nguvu yako yote ambayo wewe utaiwekeza pale. Leo tuko na hiki usingizi wa pono, usinichukie, tutete pamoja na natumai utafaidika na hiki ambacho tunakidiskasi hapa. Steve, tuanzie sasa hapa.
Naam.
Tumefahamu maana ya usingizi wa pono.
Naam.
Brother Martin ametuambia pono ni samaki mmoja analala sana. Nataka tuanzie hapa sasa.
Vibaya mno.
Usingizi tunalala sana kivipi? Kwa nini tunalala vijana? Inakuwaje sisi vijana tunalala na aliyakuwa ndio vijana ambao tunatakiwa sasa hivi tuwe ni kipaumbele katika kufanya majambo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kwanza ningependa kukuambia kwamba kuna rais mmoja wa Marekani alikuwa anaitwa Benjamin Franklin.
Naam.
Yeye alishawahi kusema kwamba vijana wengi wanakufa wakiwa na umri wa miaka 25, lakini wanazikwa wakiwa na umri wa miaka 70.
Naam. Naam.
Hii inatokana na kwamba alifanya uchunguzi na akagundua kwamba ndoto za watu wengi huwa zinakufa katika umri ambao wao ni vijana.
Naam.
Unajua sasa ukishakuwa kijana kuna mambo ambayo yanakufanya wewe usiamke kifikra. Na moja kati ya sababu ambayo inafanya vijana wasiamke kifikra ni wazazi wao.
Naam.
Unajua mzazi ana jukumu la kwanza kabisa la kumwamsha mwanawe, la kumwambia mwanawe kwamba unapofanya biashara, biashara haiwezi ikakulipa leo leo, lazima itachukua muda kukulipa.
Naam. Naam.
Mzazi ana jukumu la kumwamsha mwanae na kumwambia kwamba ili ufanikiwe katika biashara lazima uwe mbunifu, uwe tofauti na wengine, lazima ufanye marketing, ujiuze mwenyewe kijina, lazima ufanye connection baina yako wewe na watu ambao unaenda kuwafanyia hiyo huduma.
Ndio. Naam. Ndio.
Mzazi ana jukumu la kumwamsha mwanae na kumwambia kwamba lazima uwe mtu wa kistratejia, lazima uwe mtu wa kimikakati, lazima uwe mtu wa risk taker, ufanye investment ambayo itakulipa baada ya miaka kadhaa.
Naam.
Sasa wazazi wanafanya makosa, hawawaamshi watoto zao kifikra, wanawaacha watoto zao wanakuwa na mawazo dominant kwamba mimi nafanya biashara leo, nataka nifanikiwe kesho. Haiwezekani, lazima kijana aamshwe, na ndio maana biashara nyingi zinazofanywa na vijana hazikui, kwa sababu wanashindwa kupata ile kutambua kwamba ili biashara ifanikiwe lazima ichukue muda, lazima uwe mbunifu, lazima ujiunganishe wewe na wateja wako, lazima uwe mtu wa kimikakati.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Ujue sifa ya mikakati ni kwamba faida yake huwezi kuiona leo wala kesho.
Ndio.
Faida yake utaona baada ya muda mrefu kidogo.
Haiji kama pepo kama limeshuka.
Mara pap, haiwezekani. Lazima uwe mtu wa kimikakati, lazima uamshwe. Sasa vijana wanalala, nani wa kuamsha? Wazazi. Wazazi wafanye hiyo kazi, na ndio maana unakuta watu wengi, vijana wengi wanakufa wakiwa na umri wa miaka 20, lakini wanazikwa wakiwa na umri wa miaka 70.
Mtazamaji, unaweza kuona hapa chanzo kwanza kikubwa cha kwanza tumeweza kukisikia hapa, vijana katika usingizi wao wa pono, wazazi wana mchango mkubwa sana kuhakikisha wazazi au watoto hawa au vijana hawa waendelee. Nani wa kuamsha? Ni wazazi. Hapa tumeweza kusikia kwa brother Steve, wazazi ndio tumekuwa kipaumbele kuhakikisha vijana hatuendi, au vijana wetu hawasogei, au vijana wetu hawafanyi yale ambayo yanahitajika kufanya kwa wakati sahihi. Martin,
Ndio, ndio.
katika topic ama alichokizungumza brother Steve hapa kipoje ndani yake?
Ndio, ndio.
Kwa sababu yeye ametuambia wazazi ni hakika hawaingii katika kuwasaidia wa vijana wao katika kuhakikisha kwamba wanaamka sasa katika huu usingizi mzito.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ipoje hapa katika upande wa wazazi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Mwenyezi Mungu alitupa zawadi ya wazazi, na wazazi ni watu muhimu sana katika maisha yetu.
Naam. Naam.
Wazazi wametutoa katika sehemu ya utoto, wametukuza tunakuwa vijana sasa.
Ndio. Naam.
Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kisheria kijana anaanzia umri wa miaka 18 mpaka 35.
Ndio.
Huyu ni kijana kwa kisheria.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa wazazi nadhani wao wana mchango mkubwa sana katika usingizi wa watoto wao kama alivyosema ndugu yangu Bwana Steven.
Ndio. Ndio.
Labda kwa kuongezea ni kwamba wazazi wanasababisha usingizi kwa watoto pale wanapoamua kuwafanyisha hawa watoto au kuwalazimisha kufanya vitu ambavyo wao wanafikiria katika vichwa vyao.
Naam. Ndio.
Hawawapi nafasi hawa watoto kufanya vitu vyao. Kwa mfano,
Ndio.
mtoto ana ndoto au anatamani sana kuwa daktari, lakini kwa sababu baba au mama anapenda kazi ya jeshi, au labda inawezekana anaweza kumpa nafasi katika jeshi, anamwambia mtoto aende jeshini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunajua akili ya mwanadamu na ubongo wa mwanadamu unakuwa vizuri sana pale mtu anapofanya kitu ambacho anakipenda.
Naam. Ndio.
Sio rahisi huyu mtoto au huyu kijana kwenda kufanya kazi kwa ufanisi. Akili yake inalala, cha kwanza, kwa sababu anafanya mambo kwa sababu wazazi wanafanya nini?
Naam. Ndio.
Wanataka afanye.
Ndio.
Tunawafanya watoto walale wazazi kwa maana kwamba
Ndio.
the way atakavyokuwa anafikiria anapokuwa daktari na namna atakavyokuwa anafikiria anapokuwa mwanajeshi ni tofauti.
Naam. Ndio. Ndio.
Unampunguzia ufanisi wa akili yake kufanya kazi kwa sababu yeye matarajio yake hayakuwa kule ulikompeleka.
Naam.
Lazima akili ilale.
Ndio.
Wazazi wanatakiwa kuwa chachu ya maendeleo ya vijana wao, aidha kwa kuwasapoti wanachokifanya na kuwaongezea maarifa, lakini sio kuwapangia watoto cha kufanya.
Ndio. Ndio.
Tunafanya akili za vijana wetu kuendelea kulala, hivyo kuwafanya wawe tegemezi, waseme vibaya.
Ndio.
Labda nikupe mfano mmoja. Leo hii vijana wa Kitanzania badala ya wawakilishi wetu kule bungeni watusemee mema, watutafutie fursa, wanakaa kwenye vikao tunasema kwamba sisi hatuna nguvu za kiume, hatuaminiki. Hii ni ishara mbovu sana. Ni ishara mbovu kwa sababu hawa ndio wawakilishi wetu wa kutusemea mema, kututafutia fursa. Tukiona wameanza kutusema hivi, maana yake sisi tumefanya nini? Tumelala, ndugu mtangazaji.
Hapa tumelala na hakika vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Hebu tuingie hapa sasa. Mimi sidhani kama wazazi wanaweza kawa wanahusika 100% katika jambo hili la shutuma hii kwamba wazazi ndio wanaweza wakawa wanachangia kwa mchango mkubwa vijana kuto kulala sana, na wakachangia pia vijana hawa kulala sana. Wao ndo wanadondosha comment kubwa sana hapa kuliko watu wote. Kwa maana mzazi akihakikisha mwanae halali, basi mtoto hatolala. Na mzazi huyu huyu akizembea mtoto akalala, basi atalala kweli kweli. Kwa hiyo tumeona kwanza chanzo cha kwanza ni mzazi. Ndo anaweza akafanya mabadiliko yote kwa kijana wake. Lakini tusiegemee hapa.
Hebu twende mbele kidogo. Wazazi hawa na walezi kwa ujumla, tukiachana nao, twende katika teknolojia tulionayo sasa. Hii teknolojia ipoje? Hapa niende kwanza kwa Martin. Hapa katika swala la teknolojia tunaona vijana mara nyingi akikosa kazi au amekosa cha kufanya, simu, internet, Facebook, mitandao ya kijamii ndio imetumiliki zaidi kuliko kile ambacho tunatakiwa tukifanye kwa wakati sahihi. Hebu tuambie hapa, teknolojia inatuambia nini inahusiana nini na swala zima la kijana na usingizi mpono?
Asante sana kwa nafasi nyingine ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunapozungumzia teknolojia au maendeleo ya teknolojia katika historia ya ulimwengu, watafiti wanatuambia kwamba katika vizazi ambavyo vimefaidika au vimenufaika sana na teknolojia, kizazi chetu ni kizazi ambacho kimeneemeka mno, kwa sababu mambo mengi mno yamerahisishwa.
Naam. Naam.
Teknolojia yetu imetufikisha mbali sana.
Naam.
Lakini tujiulize swali,
Naam.
teknolojia imekuwa kubwa sana na kwa kiasi cha juu mno, lakini kwa nini bado vijana wamelala?
Ndio. Naam.
Tunakuja tunagundua kwamba hii teknolojia yenyewe inapelekea vijana walale.
Naam.
Naweza nikakupa mfano mmoja. Leo hii kijana anathamini sana bando zaidi ya kujenga mwili wake.
Ndio. Ndio. Naam.
Ameathirika kisaikolojia kutokana na matumizi ya mtandao.
Ndio.
Kijana yuko radhi awe na MB, awe na dakika, awe na meseji, lakini asinunue machungwa au ndizi kwa ajili ya kuimarisha mwili na kujenga mwili, kwa sababu tunajua ukiulisha mwili vizuri, basi hata mfumo wako wa akili unakuwa vizuri. Lakini kijana anaona ni bora awe mtandaoni, lakini ale ugali na dagaa mkavu. Huu ni usingizi moja kwa moja. Teknolojia imetudumaza.
Teknolojia imetudumaza. Nitarudi kwako, bado sijaondoka.
Sawa.
Steve, kwa nini vijana wanaweka sana MB kuliko kitu kingine chochote?
Naam.
Mtandaoni kuna nini huku?
Unajua mitandao imekuja kwa dhumuni moja, kufanya dunia kuwa kama kijiji.
Naam. Naam.
Yaani taarifa inatokea Marekani, mtu yuko na njilinje anaipata.
Ndio. Naam.
Sasa vijana tunatumia mitandao vibaya, unakuta badala yeye atumie zile taarifa anazozipata kwenye mtandao kwa manufaa ya kujijenga yeye, yeye anatumia bando lake vibaya kuingia mtandaoni na kuanza kuwatukana viongozi.
Ndio. Naam.
Anaanza kujibu, anajibu si kwenye peji za watu matusi na maneno ajabu ajabu.
Naam.
Anatumia muda wake vibaya. Ukiangalia kwa makini, vijana wengi wanatumia muda wao mwingi kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Mtu anatumia masaa 5 kwa siku. Hebu fikiria kwa wiki ni masaa mangapi? Ni mengi sana. Laiti kama angeweza kweli kutumia ule muda na kuanza kufanya promotion ya biashara zake, akaanza kutangaza biashara zake kupitia Instagram, Twitter, anaweza kujikwamua kiuchumi.
Naam. Naam.
Lakini wamelala. Wao wakiingia Instagram wanataka waangalie msanii gani kasemaje, nani kasemaje, badala watumie ile fursa kuanza kusambaza biashara zao, kujinadi, kujitangaza kimasoko.
Naam. Naam.
Teknolojia imekuja kufanya dunia kuwa kijiji. Yaani mimi naweza nikaa Dar es Salaam, ninafanya biashara ya kuuza vitu, tuseme vyombo.
Naam.
Mtu anaweza akawa yuko Mtwara kupitia teknolojia, kupitia mitandao ya kijamii, anaweza akajua biashara yangu na tukafanya mawasiliano, tukafanya biashara.
Sawa.
Lakini kwa sababu tumelala, tunaanza kutumia mitandao ya kijamii kwanza kuwasema watu. Tunafika kwa mitandao ya kijamii tunaanza kutukana vijana. Tunatumia muda vibaya, bado tumelala. Yaani hatuitumii teknolojia kisawasawa kutuletea maendeleo.
Hatuitendei haki hii teknolojia.
Hatuitendee haki kabisa.
Nitarudi, naomba tubaki hapa. Mtazamaji wa Africa TV, nikukumbushe kuwa mada iliyoko mezani hapa katika kikao chetu hiki bora katika vijana wetu siku hii ya leo ya Alhamis ni vijana na usingizi wa pono. Tumeweza kusikia hapa usingizi wa pono ni usingizi wa aina gani? Tumeweza kuambiwa ni vijana tumelala katika fikra, tunapuuza mambo, tumejiweka nyuma, angalia kuwa sisi ndio tunatakiwa tuwe kipaumbele kwa sasa. Lakini tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutapata fursa ya wewe pia kukupatia uweze kushiriki nasi hapa, uzungumze nasi, utoe maoni yako, uzungumze pia na vijana.
Tunaangaliwa takriban dunia nzima hapa tulipo. Kwa hiyo utashiriki nasi moja kwa moja, mamilioni ya watazamaji wa Africa TV ambao wanatutazama hivi sasa washuhudie pia maoni yako kwamba unawaambia nini vijana katika kulala usingizi wa pono. Tufanye nini sasa tuepukane na usingizi wa pono katika vijana? Twende mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea.
Ndani ya wiki nzima katika jamii yetu kuna matukio mengi muhimu mazuri ya kufurahisha, yapo ya kuhuzunisha, yapo ya kujifunza pia. Hapa tutayadadavua, tutayachimba, kisha tutayatazama kwa jicho la kifasaha. Ungana nami Ayubu Mgema katika matukio ya wiki nzima hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua runinga yako hivi sasa, kipindi hewani ni Vijana Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis, ambapo tunakutana hapa vijana, kama bango linavyoweza kujieleza ni vijana, na hapa tuko vijana kama unavyoweza kuona, niko na mabarobaro hawa ambao wanatupa madini kweli kweli, ambayo kimsingi wewe ambaye utazama kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hivi sasa, basi utakuwa umeshapata faida kubwa sana na mada ambayo tulizungumza leo. Halikadhalika pia bado fursa unayo na hujachelewa. Tuko tunaendelea hapa kudiskasi mada hii ya vijana na usingizi wa pono. Kuwa makini na baadaye tutakupa fursa pia ya kushiriki nasi katika hiki hiki ambacho tunakizungumza katika siku hii ya leo na hivi sasa. Kuwa makini na kaa karibu na runinga yako vizuri, ongeza sauti ya TV alafu weka mbali remote yako ili uweze kupata kila ambacho kinajiri hapa kutoka kwetu Africa TV. Pia halikadhalika wale ambao wako katika daladala ama uko katika unasumbuka na usafiri kwenda nyumbani huku na kule, ama wewe uko sehemu yoyote duniani unashindwa kupata matangazo yako kupitia kiamuzi cha Azam, basi tembelea ukurasa wetu maridadi kabisa wa jina la Facebook kwa jina moja tu la Africa TV. Utatupata huko, tuko mubashara kabisa muda huu. Dondosha comment yako ama tupigie simu moja kwa moja kwa nambari ambazo utaziona katika skrini yako hapo baadaye kidogo, alafu shiriki nasi moja kwa moja popote pale ulipo na uweze kuchangia mada ama kutoa maoni yako, kuzungumza na vijana wa duniani wanaokusikiliza hivi sasa. Vijana na usingizi wa pono. Naam, tumerejea. Tuliona tumezungumzia vijana kwa upande wa wazazi, mchango wao katika kusababisha vijana hawa kulala, lakini pia tukazungumza katika upande wa teknolojia. Tumeona teknolojia ilivyotuweka, imetushikilia wapi mpaka vijana hawa bado wamelala. Na hapa katika upande wa teknolojia, teknolojia imekuja ili kutusababishia sisi tufanye kazi kiwepesi, mambo mengi tuyafanye kiwepesi, lakini matokeo yake imekuwa kinyume. Vijana ndio tunatumia mitandao ya kijamii kujikandamiza zaidi kuliko kutumia ile mitandao ya kijamii itunufaishe, imekuwa ndio hasara kubwa. Tutakuja kuangalia hapa tutafanyaje sasa, lakini sasa hivi twende tukaangalia sasa vijana wenyewe, vijana kwa vijana wana ushiriki gani kuhakikisha hizi combination zao kijana kwa kijana kwa wanatoka kutoka chini kwenda juu. Sasa usingizi unaondoka vipi, Martin?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Kabla sijaenda kuelezea nini kifanyike katika huu usingizi, naomba nielezee kwanza athari au nini kinapelekea usingizi kwa vijana baina yao wenyewe.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza ndugu mtangazaji ambacho naomba nikufahamishe ni kwamba vijana hatutakiani mema.
Ndio. Naam.
Vijana hatupendani.
Naam.
Tunashindwa kusemeana mazuri kwa watu wengine.
Ndio.
Leo hii hata katika misaada ni rahisi sana mkiwa katika kumbi za starehe, mkiwa baa, ni rahisi sana rafiki yako kukwambia kwamba chukua 15,000 na kulipia bia hii.
Naam. Ndio. Ndio.
Ni rahisi sana hiyo.
Ndio.
Lakini kijana ukimwambia sasa ndugu yangu nina shida na shilingi 2000 ninunue kitu cha msingi sana, akwambia sina pesa.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiana, hatutakiani mema, tunatakiana shari, kwamba vile vitu vya msingi hatuvithamini, lakini vitu ambavyo sio vya msingi hatuvithamini.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo vijana, cha kwanza, hatupendani, tunasemeana maneno mabaya kwa watu.
Naam.
Hatutaki kuwa katika makundi. Makundi yanaleta ushirikiano na yanaleta ushindi, lakini sisi hatutaki hilo, tunataka tuende sisi kama sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema,
Naam.
kabla hatujachukua hatua yoyote sisi kama vijana ili kuweza kuondokana na usingizi, ni lazima kwanza tukubali kufanya kazi kwa pamoja, tupendane.
Ndio. Naam. Ndio.
Tukipendana tukasemeana mema, basi ni ishara tosha kabisa kwamba tutakumbushana pale tunapokosea, tutakumbushana yale mabaya yanayotokea kwetu na tutakuwa katika mstari mzuri.
Ndio. Naam.
Vijana ni taifa la leo, sio la kesho, kwa sababu msingi unaojengwa leo ndio matokeo mazuri baadaye. Kwa hiyo tusemeane mema, tuambiane maneno mazuri, tushirikiane, tuwe katika vikundi vyenye kuleta tija na sio vikundi vyenye kuchochea kuvunjika kwa amani, kuharibiana maisha na vitu kama hivyo.
Sasa Steve Martin amezungumzia katika vikundi ambavyo tunaweza vikatunufaisha pia vijana kutoka katika usingizi mzito ambao tunao hivi sasa. Vipi sasa vijana hawa katika upande wa bangi, madawa ya kulevya, wanahitaji ile nini ile mirungi, vipi hivi vilevi vyote ambavyo vinahusika, pombe, vinahusiana vipi na kijana katika upande wa kulala usingizi mzito ama usingizi pono?
Asante sana. Unajua, unapokuwa na tatizo lazima ujiulize kwanza, ulokuwa nalo tatizo ni tatizo au wewe ndio tatizo?
Naam. Naam.
Kama ulokuwa nalo tatizo ni tatizo, basi ni vyema ukaanza kulitatua hilo tatizo.
Ndio. Naam.
Lakini kama ulokuwa nalo tatizo sio tatizo, bali wewe ni tatizo, basi ni vyema tukaanza kukutatua wewe kama tatizo. Maana tukikuacha utatuletea matatizo. Ukishatuletea matatizo, hilo nalo ni tatizo.
Naomba urudie tena.
Unapokuwa na tatizo, lazima ujiulize kwanza, uliokuwa nalo tatizo ni tatizo au wewe ndio tatizo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama uliokuwa nalo tatizo ni tatizo, basi ni vyema ukalitatua hilo tatizo.
Ndio.
Lakini kama tatizo sio tatizo, bali wewe ndio tatizo, basi ni vyema tukaanza kukutatua wewe kama tatizo. Maana tukikuacha utaleta matatizo.
Hapo tuko sawa, tuendelee.
Ehe. Sasa tushajua kwamba vijana wao ndio tatizo na sio usingizi wenyewe.
Ndio.
Kwamba vijana wenyewe ndio matatizo ya wao kulala, wao ndio sababu ya wao kulala. Unapozungumzia vilevi kama pombe, bangi, mirungi, ujue hivi vitu vinaenda straight kwenye akili ya mtu.
Ndio. Naam. Ndio.
Wazungu wenzetu wanatumia hivi vitu wakiwa wapo kwenye kama dawa hali fulani.
Hali fulani.
Alafu wazungu wenzetu wao wana faida kubwa sana, vyakula vyao ni supportive.
Naam.
Mtu anakunywa pombe, baadaye aenda kutafuta chakula cha kuondoa sumu mwilini.
Ndio.
Unamkuta kijana amekesha baa, yaani yeye ni pombe saa 12 mpaka saa 12, anapoteza pesa.
Asubuhi hajapata chochote, alikuwa pana pombe.
Asa bora hao wa pombe, kuna hao wengine wanaovuta bangi. Yaani wakishapiga bangi tu akili zao zinakuwa zinachangamka.
Naam.
Yaani wao wanachokiwaza ndicho wanachokifanya. Utakuta nazo mambo mengine ambayo ni mabaya sana. Alafu kitu chengine kinachofanya vijana walale ni vijana wenyewe.
Naam.
Unamkuta kijana ana nafasi ya kumsaidia kijana mwenzake afanikiwe.
Ndio.
Yaani yeye ameunganishwa kwenye fursa.
Naam.
Badala amuunganishe mwenzake kwenye fursa, anaanza kumwambia wewe fanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hatuhitaji watu wa namna hiyo, tunahitaji watu wa kutushika mikono na sio kutuambia tufanye kazi Jumatatu mpaka Jumapili.
Ndio.
Nafanyaje kazi na kazi sina?
Naam.
Wewe ndio mwenye kazi. Niunganishe na aliyekuunganisha. Jamii sasa hivi inahitaji watu wa kutuunganisha kupata kazi na sio watu wa kutuambia fanya kazi Jumatatu mpaka Jumapili. Nafanyaje kazi na sina kazi? Kwa hiyo vijana sisi wenyewe tunashiriki kikamilifu kuangushana.
Ndio.
Alafu vijana pia wao wenyewe hawajui namna ya kuishi na watu wenye fursa. Yaani utakuta kijana ana namba ya mtu fulani, yule mtu anaweza kumsaidia apate kazi.
Naam.
Badala amtumie vizuri, anaanza kumlalamikia, wewe bwana unaweza kunipa kazi lakini kwa nini unipi? Yule sio baba yako mpaka uanze kumlalamikia.
Ndio.
Kuna namna ya kuishi, kuna protocol ya kufuata ya namna ya kuishi na watu waliofanikiwa.
Naam.
Huwezi ukatoka tu huko, wewe jamaa unaweza kunipa kazi, mbona unipi? Hapana, lazima ujijengee misingi mizuri ya huyo mtu kukuamini. Vijana waaminiki sasa hivi, wakipewa kazi wanataka walipwe. Hawana uzoefu, wanataka ulipwe. Wanataka walipwe tena pesa kubwa nyingi kweli. Wakati huna uzoefu, ukipata kazi, anza kwanza kutafuta uzoefu.
Ndio.
Masuala ya kulipa pesa nyingi atafuata baadaye. Tujifunze namna kuishi na watu ambao wenye fursa na tusianze kulalamikia wewe una fursa na unipi. Hapana, ishi nao vizuri.
Naam.
Ukishajenga uaminifu kwao, watakupa hizo fursa.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona madini yakidondoka kwelikweli hapa, vijana sisi tumelalia. Huu usingizi sio kwamba ndo tatizo, tatizo ni sisi wenyewe, na kama alivyosema hapa Bwana Steve kuwa lazima tuichangamkie fursa ili kuweza kupata kile ambacho kinatakiwa kupatikana. Vijana hatuaminiki, vijana hivi sasa tumekuwa ni watu wa kufosi mambo na sio kutumia akili. Mtazamaji, mimi nakupa fursa sasa wewe kuchangia. Namba za simu utaziona kama unavyoziona katika runinga yako hapo. Dondosha komenti yako hapo, tupigie moja kwa moja hapa tuzungumze, tuone tatizo liko wapi katika usingizi wa pono kwa vijana. Tatizo liko wapi? Kwa nini vijana wanalala? Hapa tunaweza kumsikia Martin na Steve, lakini mchango wako pia unaweza ukawa ni mkubwa zaidi kuliko hapa ambao tunaopata. Kwa hiyo shiriki nasi, piga simu ili tuweze kuzungumza nini ambacho kinasababisha hasa vijana wanalala sana au kupitukia, akili zimelala, tumedorora. Martin, tumeweza kumsikia hapa Brother Steven akituambia katika upande wa uvilevi, tatizo sio usingizi, tatizo ni sisi, na ili sisi tuweze kuepukana lazima tutibiwe sisi kwanza.
Naam. Hiyo ndio.
Tuanze kwanza sasa hapa katika ulevi, ameshazungumzia Bwana Steve, tuanzie hapa. Vilevi kweli ndio vinaweza vikawa visababishi vikuu vya vijana kulala?
Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Naam.
Vilevi ni moja ya sababu ambavyo vinafanya akili za vijana wengi sana kulala, kwa sababu tunakunywa au tunatumia vilevi pasipo sababu yoyote isipokuwa mawazo, mlundikano wa mawazo na kutokuwa na kazi za kufanya.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Basi tunahisi tukiwa katika ile hali, basi tunaondoa uhalisia wa maisha.
Ndio. Mm.
Lakini kiukweli ni kwamba vipo vitu vingi vinavyosababisha usingizi kama tulivyozungumzia mwanzo.
Naam.
Ingawa ulevi ni moja ya changamoto kubwa sana. Unajua, kama nilivyokuambia, kijana anaweza asiwe na pesa.
Ndio. Naam.
Kijana hana pesa, lakini akiomba msaada wa kununuliwa pombe ni rahisi mno kupata.
Mm. Ndio.
Rahisi sana. Lakini huyu kijana akiomba msaada wa maendeleo, labda anataka kufanya ujasiriamali au uwekezaji, hawezi kupata nafasi.
Mm. Naam. Ndio.
Sijui unanielewa.
Naam.
Sasa hii tunaweza tukaona taswira ni kwamba inapelekea sasa urahisi wa kuingia katika hii anasa ya ulevi ni rahisi sana, kwa sababu vijana wenzetu wanatusapoti katika haya mambo kwa moyo wote.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Sasa hebu jifikirie, huu moyo wanaotumia kutusapoti katika vitu vya anasa wangetusaidia katika kuinuana.
Mm.
Kwa mimi naweza nikasema ulevi ni tatizo, na kiukweli ni tatizo kubwa. Vijana wanateketea, vijana wanaisha, na ukiwa katika hali ya ulevi akili haiwazi sawa sawa.
Mm.
Nawaza kwenda kufanya uhalifu, nawaza kwenda wakati mwingine akili inaruka, unafanya vitendo, unashangaa asubuhi huko ndani unaambiwa ulitaka kumfanyia kitendo cha ubaya mwanamke, kwa sababu akili sio ya kwako.
Mm.
Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana ndugu mtangazaji, na ulevi naweza nikasema kwamba inasababishwa na hiyo kwamba vijana tunasapotiana sana katika mambo ya anasa ikiwemo ya ulevi, lakini kwenye mambo ya msingi hatupeani mkono wa dhati kama tunavyopeana katika mambo ya anasa.
Naam. Sasa tunafahamu Bwana Steve, sisi binadamu tukiwa tunafanya yale mahitaji muhimu ya kila siku, kula vizuri, kuvaa vizuri, kila kitu kikawa vizuri, kuanzia fedha, nyumbani, malezi, vyote vinatufanya pia tuwe na akili sawasawa kuweza kupambanua.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi nimelala, sasa hivi niko chini, ukajishtukia kwamba mwenyewe hivi sasa niko chini, lakini natakiwa ninyanyuke kutoka hapa kwenda mahali fulani.
Naam.
Vipi sasa katika upande wa malezi ya kinyumbani, upande wa lishe, maana yake ulaji wa vyakula.
Naam. Naam.
Vyakula vinaweza vikawa ni mchango katika kuhakikisha kwamba sisi hatuendelei, ama mavazi kwamba tukaharibika kisaikolojia kwamba sisi mimi nimezoea kwetu niko hivi bana. Hapo unatupitishaje hapa?
Ni kweli unachosema ndugu mtangazaji.
Naam.
Utakuta nyumbani mzazi, ndio tunarudi kule kule, utakuta either sio mzazi au kijana mwenyewe.
Mm.
Ngoja nimzungumzie kijana mwenyewe, maana mzazi hawezi kupangia nini chakula ukishafika miaka 18.
Naam. Naam.
Sasa utakuta kijana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi anakula mayai na sausage mbili. Vijana wa Dar es Salaam akifika mchana anakula chipsi kavu, Atakunywa na soda kidogo.
Ndio. Na hili tulizungumzie zaidi hili.
Naam, usiku ataenda atasema mimi nitakunywa tu juisi na mandazi mawili au nitaenda kuchukua chips mayai.
Naam.
Kijana wa kiume, hapa namzungumzia kijana wa kiume.
Ndio.
Sasa hebu angalia, anakula vitu ambavyo havicontribute kwenye kuzalisha nguvu mwilini mwake. Anaenda kufanya kazi nzito, unakula chips mayai. Kazi nzito, unakula mayai mawili asubuhi na sausage.
Naam.
Ili uweze kufanya kazi kwa bidii, lazima ule vyakula kwanza vya Kiafrika. Tuthamini kwanza vyakula vyetu. Ugali, ukishakula ugali, ujue ugali ni moja kati ya vyakula ambavyo vina produce energy kwenye mwili wa mwanadamu.
Naam.
Yaani ukishakula ugali ukaweka na mboga yako ya majani vizuri, ukaenda kufanya kazi, unajikuta mwili mwenyewe unachangamka namna ya kufanya kazi.
Ndio. Naam.
Lakini ukishakula chips mayai, baadaye nikwambie bwana mheshimiwa, twende ukafanye kazi fulani, twende ukatoe tofali pale, lende hapa.
Naam.
Unaanza kulalamika, mimi nimechoka. Vijana wenyewe namna wanavyoishi na lishe zao zinawasababishia wenyewe kutokuwa na nguvu.
Naam.
Bado wamelala. Waamke. Na washauri vijana wenzangu duniani kote, tuamke.
Naam.
Vyakula tunavyokula vinatuharibia sana.
Naam.
Chips mayai, mishkaki.
Naam.
Kijana wa kiume unakula usiku, unakula chips kavu na maji. Kweli haipendezi. Ni vyema tukaanza kuthamini vyakula vya Kiafrika. Tule vyakula vyenye kuleta nguvu kazi mwilini kwetu. Naam.
Mimi kwanza nadhani wa vijana hawajasikia. Naomba urudie hicho ulichokizungumza.
Vijana wenzangu duniani kote mnaonisikiliza, tuanze kuthamini vyakula vya Kiafrika.
Ndio.
Mababu zetu zamani walikuwa na nguvu sana kuliko sisi kwa sababu walikuwa wanakula sana vyakula vya Kiafrika.
Naam.
Anakula ugali, anakula maharage, anakula mboga za majani, anakula vitu vyenye kutengeneza nguvu ndani ya mwili.
Naam.
Lakini sisi kizazi cha sasa hivi, unaamka asubuhi unakula sausage mbili, unategemea kwenda kufanya kazi. Bado umelala kifikra.
Naam.
Amka kifikra, nenda kale chakula chenye kuleta nguvu mwilini mwako, ukafanye kazi kwa maendeleo ya jamii yote.
Ndio. Naam. Naam.
Asante sana.
Huyo sio mimi kwamba nimeandaa kipindi hiki na kuambia wewe kijana kwamba unakula sausage. Vijana tumelalia upande wa kushoto, tunasema. Tunasema upande wa kushoto. Yaani umelalia ubavu ambao sio.
Naam.
Vijana tuamke. Swala la machipsi asubuhi usiku, swala la sausage asubuhi usiku pia ni chanzo kikubwa sana cha kusababisha vijana tuweze kulala. Vijana tumelala, hatuamki, hakuna ambacho tunakifanya kwa sababu ya vitu ambavyo tunavidharau, lakini ndio majambo makubwa yanasababisha sisi kila siku tumelala, hatuamki. Hebu shiriki nasi hapa, piga simu uweze kuzungumza nasi na tuweze kushiriki nawe hiki kipindi. Ni kipindi ambacho cha kuzungumza na vijana. Tukumbuke ya kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Bila vijana basi hatuwezi kwenda mbele. Nguvu zote ziko kwa vijana. Kama kijana anakula chips na atafanya shughuli za kijamii za kila siku. Sio chips tu. Vijana hatuamki kifikra, hatuendelei, hatufanyi chochote ambacho kinasababisha sisi basi tutoke hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Tumeweza kusikia hapa kwa Steve akizungumzia, tumeweza kumsikia Bwana Martin, lakini pia haitoshi. Wewe mtazamaji ambao uko nyumbani na unatazama hivi sasa, mzazi ama kijana mwenyewe, piga simu, usiogope, piga simu na uweze kushiriki nasi na uzungumze ambacho kinaendelea kati yetu sisi vijana. Nini tuitatue? Nini kinatusumbua tuweze kurekebisha pale ambapo tunahitaji kurekebisha ili tuweze kusonga mbele kutoka hapa tulipo na kwenda katika sehemu nyingine. Tumezungumzia teknolojia, tumezungumzia wazazi mchango wao, na hapa tumezungumzia vilevi na ambavyo vinachangia ndani yake katika kuhakikisha kwa ambavyo vinasababisha hasa kijana kupata usingizi pono.
Ndio, ndio.
Twende kwa Bwana Martin.
Naam, naam.
Vyote hivi tulivyozungumza pengine vikawa sio sababu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Turudi pale katika teknolojia kidogo.
Ndio, ndio.
Teknolojia hii inatusaidia sisi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini hapo hapo na sheria, kuna mtazamaji kwenye line.
Naam.
Asalamu alaikum. Oh, pole sana kwa katikiwa ya simu. Nikwambie tu mtazamaji, bado fursa ni yako, unaweza kushiriki nasi kupitia namba hizo hizo, ukapiga simu na ukaweza kushiriki nasi hiki ambacho tunakizungumza hapa. Mada iliyoko mezani leo ni usingizi kwa vijana, usingizi pono kwa vijana, ama vijana na usingizi wa pono. Hichi ndicho tunadiscuss hapa. Kwa nini vijana tumelala? Martin, teknolojia hii imetusaidia sisi kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine.
Naam. Ndio, ndio.
Nadhani ndio kizazi bora zaidi kuliko vizazi vyote vilivyopita.
Naam, naam.
Sasa teknolojia hii ina msaada gani sasa kwetu? Msaada wake ni upi? Msaada wake ni upi katika jamii vijana hawa Kufanya watoke hapa walipo na tuelekee kule ambapo tunapataka vijana wawe?
Asante sana, na nadhani ni kati ya swali ambalo nilikuwa nalitegemea sana, kwa sababu wakati tunazungumzia swala la teknolojia hatukugusia faida, tulisema kwamba teknolojia inatudumaza.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Teknolojia kutudumaza hii inaweza ikawa ni nyongeza, lakini teknolojia ina faida kubwa sana.
Ndio. Naam.
Mimi naweza nikakupa mfano mmoja, ndugu mtangazaji.
Naam.
Mimi ni kijana umri wa miaka 22.
Ndio.
Nina rafiki ambaye anajihusisha na utengenezaji wa graphics.
Ndio.
Jamaa yangu, ndugu yangu anaitwa Mr. Johannes Mihayo nadhani.
Naam.
Bado yuko ni mwanafunzi wa chuoni, lakini anajihusisha na mambo ya utengenezaji wa graphics. Anatengeneza graphics online, anaweza akamtumia mtu aliyeko Dar es Salaam na yeye yupo Iringa.
Ndio.
Anamtumia mtu aliyeko Mwanza na yupo Iringa.
Naam.
Tunaona hii ni faida moja kubwa sana. Kijana unaamka akili yako, badala ya hizo MB kupotea katika masuala ya umbea, kupotea katika masuala ambayo hayana msingi, unatengeneza kitu ambacho kinakuingizia pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kupitia zile zile MB zako unazonunua unapata pesa nyingine.
Naam.
Na tuangalie tu kwamba teknolojia sio simu, teknolojia sio nini.
Naam. Ndio.
Kuna baadhi ya mambo ambayo picha mbovu zinazosambaa katika mitandao.
Naam.
Vijana wengi sasa hivi ukisikia katika vyombo vya dunia, vijana hawana nguvu za kiume.
Sababu ni simu,
Vijana hawana nguvu za kiume. Sababu ni simu mojawapo. Vijana wamekaa kuangalia video zisizo na maadili zinazopelekea kupata tamaa, miemko ya mwili mpaka wanaanza kujichua.
video za uchi. Ndio.
Ukijichua tunaona kwamba inakupunguzia uwezo wa kuhimili katika tendo la ndoa, na inapunguza pia mbegu ambazo zinakuwa imara.
Naam. Ndio.
Mwisho wa siku tuangalie sasa kizazi ambacho tutakuwa tunakizalisha kitakuwa cha namna gani. Watoto wetu watakuwa dhaifu kwa sababu mbegu zetu ni dhaifu, tunazaa watoto ambao hawawezi kufikiri.
Mm.
Tunazidi kuangamiza vizazi vijavyo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji,
Naam.
swala la teknolojia lina faida kubwa sana, kubwa sana.
Mm. Ndio.
Lakini kwa sababu tumelala, tunashindwa kuziona zile fursa, badala yake tunaona vile vitu vya ovyo, kwa sababu ndivyo vinavyosambaa sana.
Mm. Ndio. Mm.
Nimeongea mara ya kwanza, kitu cha ovyo kwa kijana kinamfikia mapema zaidi kuliko fursa, kwa sababu leo hii mimi ni rahisi sana, leo hii mimi kijana ni rahisi sana kufungua faili lenye video chafu kuliko kufungua faili linalonitaka kuna ajira mpya.
Ndio. Mm. Mm.
Huo ndio uhalisia.
Naam. Ndio.
Nikiona faili lina picha yoyote ambayo inanivutia mimi, ni rahisi sana kuifungua kuliko kufungua faili ambalo linaweza likawa limebeba content ambazo zinanionyesha kuna ajira.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba akili zetu zimefinywa, akili zetu zimefungwa, na huo ndio usingizi mwenyewe.
Tumsikilize mtazamaji kwenye line ya simu. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum. No. Simu imetukatikia. Mtazamaji, bado fursa ni yako, unaweza kushiriki nasi. Ni tatizo la kimtandao, kwa hiyo usichoke kupiga na usichoke kutafuta ili tuweze kushiriki nasi hapa na tuweze kuangalia tatizo la usingizi kwa vijana lipo wapi? Kwa nini vijana tumelala? Hii ndio mada ambayo iko mezani katika siku hii ya leo. Tuendelee na ambacho tulikuwa tuna discuss.
Ndio. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, swala la teknolojia kama nilivyosema kwamba ni swala kubwa na ni swala pana.
Ndio. Naam.
Tunaona serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ya Kazi, Ajira na Vijana wanapambana sana kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa sehemu salama.
Naam. Naam.
Wanatafuta masoko, wanatafuta ajira kwa ajili ya vijana. Wawekezaji wanaita wawekezaji kwa ajili ya kuja kuwekeza ili vijana wapate nafasi.
Mm.
Lakini sisi hatuzioni hizo fursa. Nikupe mfano mmoja.
Naam.
Kuna halmashauri moja ambapo mkurugenzi nilimsikia mimi mwenyewe mkurugenzi analalamika kwamba vijana hawaji kuchukua pesa.
Ndio.
Pesa zinatolewa na serikali.
Kukatize. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam kaka, sauti ya nani hii na inapiga simu kutokea wapi?
Sauti ya Hussein kutoka Iringa.
Naam, karibu Brother Hussein kutoka Iringa. Tunazungumzia usingizi kwa vijana. Usingizi. Karibu, una maoni gani katika hiki?
Hii inatokana kwa maoni yangu naona inatokana kwamba nini?
Naam.
Elimu yetu au mtaala wa elimu yetu kidogo haukuwa umewaandaa vizuri vijana kuhusu masuala kabisa ya nani ya ajira.
Ndio. Masuala ya ajira.
Mtaala ukweli ulikuwa haujaandaliwa vizuri na hamasa kubwa na nini, na kwamba mazingira yaliyokuwepo ya nchi yetu yamefanya watu kutokuwa na wanaelewa umuhimu wa ajira na jinsi ya kuzichangamkia fursa na nini.
Ndio. Aha. Na vipi sasa katika upande wa Iringa vijana wana ile amsha amsha ya kuwa wanahitaji kupata mafanikio na usingizi huu haupo katika upande wa Iringa?
Bado usingizi kweli bado upo, haujatoka katika kiwango kikubwa.
Naam.
Ndio, haujatoka katika kiwango kikubwa, bado kuna usingizi mkubwa. Utakuta vijana wengi bado ni tegemezi kwa wazazi wao na nini.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio ninaposema kwamba labda yaani mazingira ya Tanzania yamewafanya vijana wengi bado kutokuwa nani sana katika kuchangamkia masuala ya ajira.
Ndio. Aha. Sasa sababu zinaweza zikawa ni nini kwa maoni yako ya kuwatia vijana wanaokusikiliza hivi sasa?
Kinachotokea kwamba nini, waelewe kwamba tunakoelekea sasa hivi inatakiwa kwamba nini,
Ndio.
yaani dunia imebadilika. Kwa hiyo unapofika mahala fursa yote inapojitokeza wao wanachangamkia kwa kasi kubwa na kuelewa wanaichangamkieje.
Naam. Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa shukrani.
Kwa hiyo wanaangalia,
Naam, ndio nakusikia.
kwa hiyo waangalie wanaichangamkia vipi, wanapambana vipi na vikwazo, kwa sababu unaweza kushangaa hapa mkoa wa Iringa inaweza kutokea fursa, lakini wakaja watu kutoka maeneo mengine wakaichangamkia ile fursa, vijana hapa Iringa wamenani, wamezubaa, wamenani, hivyo ilivyo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta wakati mwingine unaweza kusema kwamba ni swala la nchi, lakini utakuta ajira hizo hizo watu kutoka maeneo mengine wanazichangamkia kwa kasi kuliko watu ambao wazao wa maeneo yale. Wakati mwingine changamoto ni kwamba nini, mtu atoke katika mazingira yake ya asili aliyozaliwa aende maeneo mengine.
Ndio.
Kama mtu anatoka Iringa akienda mkoa mwingine, anakuwa rahisi zaidi kuchangamkia fursa inapotokea kuliko mtu ambaye yuko katika ile eneo ambalo amezaliwa. Kwa hiyo wakati mwingine ni kutoka katika eneo moja kwenda kwenye nyingine, ukapata changamoto nyingine za maisha, inakuwa rahisi hata fursa ikitokea kuichangamkia inakuwa rahisi kuliko ukiwa pale pale nyumbani. Kwa hiyo kidogo mazingira pale ya kuweza ya kijamaa jamaa kuweza kwamba hata kupata nani unaweza kuishi.
Naam.
Kwa hiyo inafanya mtu anafanya nini, anakuwa hachangamkii sana fursa. Fursa inaweza kutokea, lakini asichangamkie kutokana kwamba hata nisipochangamkia hii fursa bado nitaishi tu.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana Brother Hussein kutoka Iringa.
Ndio.
Tunaomba uwe mwakilishi wetu wa Africa TV katika kuwaeleza vijana waweze kuamka katika usingizi ambao tumeweza kulala hizi, tuweze kutumia fursa ambazo zinatufikia.
Asante sana.
Shukrani sana na karibu sana.
Shukrani. Asante sana Africa TV.
Naam, huyo alikuwa ni brother yetu Brother Hussein kutoka Iringa.
Naam.
Yeye amesema vijana tumekuwa wagumu pia katika kuchangamkia fursa.
Ndio.
Ametoa maoni mazuri sana na moja kati ya vitu ambavyo vijana vinatufanya tusiweze kuamka katika usingizi wetu tuliolala ni kwamba hatuamki katika usingizi tuliolala. Labda kwa muda ambao umetuishia kwa takriban dakika moja moja, nianze kwa Brother Martin.
Naam.
Tumezungumza, nimepewa kuna ofa ya simu moja ya mwisho. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Halo,
Naam, nakusikia. Asalamu alaikum.
waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali zenu bwana?
Alhamdulillah kaka, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Abdushakur kutoka Mombasa, Kenya huko.
Mr. Abdul Shakur kutoka Mombasa, Kenya. Naam. Karibu sana.
Naam, naam.
Leo tunazungumzia vijana na usingizi wa pono.
Mimi nimependa sana mada yenu kama vijana. Mimi ni kijana mwenzenu pia.
Naam, karibu sana, tujumuike nasi, tujumuike pamoja.
Kusema kweli vijana wengi sisi hatujipangi,
Ndio.
ni kama hatujielewi, ushaona?
Naam.
Na mara nyingi ndo tuwatumiwa katika mavurugu, mafujo, manini.
Naam.
Halo?
Ndio, nakupata brother.
Naam, naam. So cha muhimu ile mitandao sasa hii ni ulimwengu wa teknolojia.
Ndio.
Sasa kijana anapaswa atumie ule mtandao kwa njia inayopaswa. Vijana wengi sasa, asilimia kubwa tunatumia mitandao kwa njia ambayo sio ya stahiki, na napata twatumia muda wetu vibaya sana.
Naam.
Kwa hivyo ningehusia vijana wengi wenzangu, tutumie ule muda vizuri.
Ndio. Naam. Ndio.
Ingia mitandaoni, tutafute jambo la maana, tutafute jambo la maana ili lenye kufaidi, lenye kukupa mwelekeo mzuri.
Naam. Sasa shukrani sana.
Shukran.
Unawashauri nini sasa vijana wanaokutazama hivi sasa? Oh, naam, ni brother yetu kutoka Mombasa, Kenya huyo ambaye alikuwa anatuambia vijana pia tuweze kuhakikisha tukiingia katika mitandao ya kijamii tunatumia ile mitandao ya kijamii tuitumie katika kukua. Tuitumie katika kukua, tusiitumie katika kuhakikisha ndio inatudumaza zaidi tukapata ule usingizi ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mada yetu katika siku hii ya leo, vijana na usingizi wa pono.
Yeah.
Labda kwa kumalizia sasa, Martin, tuambie nini unawaambia vijana kuanzia tulivyozungumza kwa upande wa wazazi, teknolojia, na yote ambayo vijana wenyewe kwa wenyewe, nini tufanye sasa vijana tuweze kutoka katika usingizi pono?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji, naomba univumilie kama dakika 1.5 kama sio mbili, niweze kuwashauri vyema kabisa vijana wenzangu.
Naam, nakusikiliza. Niko tayari kukusikiliza.
Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1955 ambapo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichukua jukumu la kuacha kazi yake ya ualimu ili aweze kuijenga Tanzania.
Ndio. Naam. Naam.
Huu tunaoita ni uamuzi wa busara sana ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuufanya kwa ajili ya maslahi ya Tanzania na Watanzania wote akiwa na miaka 33 ambapo kisheria ni umri wa kijana.
Naam. Ndio.
Tunachohitaji vijana ni kufanya uamuzi wa busara kuhusu mustakabali wa maisha yetu, lakini pia kuhusu mustakabali wa taifa letu la Tanzania.
Naam. Ndio. Naam.
Uamuzi wa busara ndio utakaoamua tuendelee kulala ili maisha yetu yasiwe bora na maisha ya Tanzania yasiwe bora, au tuamke tuchape kazi ili tuwe na maendeleo, lakini pia Jamhuri ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe sehemu salama.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo tuamke tuweze kufanya uamuzi wa busara kama alivyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 1955.
Naam. Ndio. Ndio. Shukrani sana, ujumbe umefika. Brother Steve, nini unawaambia sasa vijana katika usingizi huu wa pono ambao pengine upo na unaendelea kuwepo? Nini tufanye sasa tuweze kuepuka? Karibu.
Kwa mara nyingine tena ningependa kuambia vijana kwamba ni vizuri kutamani kufika sehemu ambazo watu wengi hawajafika, lakini ni vizuri sana kutamani kufika sehemu ambazo watu wengi wanasema ni vigumu kufika.
Naam. Naam. Naam.
Kinachomfanya mtu afanikiwe sio maumbile, ni uthubutu.
Naam.
Maana kama maumbile angekuwa sababu ya mafanikio, leo hii tembo angekuwa mfalme wa nyika, wala si simba.
Ndio.
Tujitume, tuwe na uthubutu, hakika tutafanikiwa.
Tujitume, tuwe na uthubutu, hakika tutafanikiwa. Na Brother Martin hapa anasema tuige msimamo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya kwanza kabisa. Mimi niseme tu shukrani sana kwa wote ambao wamekuwa washiriki wakubwa katika kipindi hiki cha vijana wetu, na hii ni Alhamisi ambayo leo tulikuwa tunazungumzia mada ya vijana na usingizi wa pono. Mimi nikwambie tu mtazamaji ya kwamba hivi sasa sisi tumekuwa ni watu ambao wakuletea mada ambazo zitakuwa zinashiriki na wewe moja kwa moja, kwa maana utapiga simu na utaweza kuzungumza maoni yako, utazungumza hapa ili na walioko wote duniani wakutazama kupitia Africa TV basi waweze kunufaika na kile ambacho wewe utakizungumza. Mimi niseme tu tunatia nukta hapa katika siku hii ya leo, si kwa maana tumemaliza, lakini muda umetupa mkono, basi tuishie hapa. Ya tunazungumza leo yawe ni faida kwetu na siku zijazo ambazo tutakuwa hai na kuhakikisha vijana wetu ama familia zetu zinazotuangalia ama tunazoishi nazo ziweze kunufaika na haya yaliyozungumzwa katika siku hii ya leo. Mimi naitwa Idrisa Mwaita, ndiye mwongozaji mkuu wa kipindi hiki, lakini hapa nilikuwa na Brother Martin Kikuli na hapa pembeni yangu kushoto nilikuwa na Brother Steven Isdor. Hawa wote kwa pamoja tumeweza kushirikiana kuhakikisha tunakuletea kitu bora sana hapo ulipo kupitia Africa TV. Pia shukrani za dhati zifike kwa waliokurushia Popote pale ulipo unapotupata, katika upande wa mukhrij au uchanganyaji picha alikuwepo Brother Abdul Hafiz Sad, na upande wa sauti kule alikuwepo Brother Hassan Hassan, lakini katika upande wa kamera kulikuwepo na Muhammad Sultani Mdose na Brother Msaba, bwana harusi mtarajiwa. Mimi ni kusii tu mtazamaji, endelea kutazama kipindi hiki ili uweze kunufaika na yote ambayo yanatoka hapa kwetu na vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.